Na hii ni Top 5 ya Joti TV mwaka 2022. Namba 5.
Haya ndugu zangu, naomba mkae chini nitoe utambulisho sasa. Nitoe maelezo yetu jamani. Jamani, raha sio raha. Haya, tutakuwa tunamsubiri ndio baba mwali, ndio baba watoto, ndio my husband, ndio my kapeti mume wangu. Amekuja sasa kufungisha ndoa ya mtoto wetu. Si mnajua tuna hali ya mvua hii. Matope huko njiani yamemchafua chafua ndo kaja kubadilisha nguo. Sasa ngoja nikamwite aje hapa tufanye mambo yetu, raha tupate raha, ndoa ifungwe jamani, uongo uongo. Vigelegele.
Pambe sio pambe.
Shughuli ni watu. Na watu wenyewe ndio sisi. Pambe sio pambe. Hatari sio hatari.
Karibu mume wangu.
Leo hatari
Sana. Hehe. Raha. Baba kapata mama huyo.
Mama kapata baba.
Asante.
Hamjambo vijana? Wazima kabisa. Za mtokako huko? Nzuri. Nzuri kabisa. Vipi hali ya hewa huko? Salama kabisa.
Uko na rasha rasha.
Rasha za mvua eh?
Chereko.
Sasa. Chereko.
Chereko.
Leo hawa wana chereko hawa. Vipi hamjakutana misukosuko yote barabarani huko? Sumbufu sumbufu.
Hapana.
Hamjakutana eh?
Rasha rasha tu.
Uko rasha rasha eh? Sasa na mimi nijiandae kwa ajili ya kufungisha ndoa rasmi. Nilikuwa sijawaona, ndio nimewaona. Nikachukua vifaa kwa ajili ya kufungisha ndoa, sawa eh?
Pambe sio pambe.
Baba kapata mama. Mama kapata baba. Baba kapata mama. Mama kapata baba. Baba kapata mama. Mama kapata baba. Chereko. Mwanangu kakuwa leo. Kuozesha raha ndugu zangu.
Sana.
Watoto wengi hawaolewi.
Pambe sio pambe.
Vijana. Niambieni. Za safari.
Mimi naenda kuchukua fegi hapo.
Unaenda wapi wewe? Nani? Wewe unaenda Fegi.
fegi.
Wewe utarudi wewe? Njiani hamjakutana na usumbufu wa mtu yoyote, kizorubwa chochote, matatizo yoyote hamjakutana naye?
Hapana mzee wangu. Mvua tu, mvua kidogo ile.
Vijana wangu msinidanganye kweli hamjakutana na mtu chochote aliyosumbua?
Mama, msalani wapi? Msalani.
Wewe msalani wapi?
Mume wangu vipi kwani?
Si ndo nawahoji jamani. Hamjakutana na mchawi? Hapana. Hamjakutana na mchawi kwa ajili ya shughuli? Hamjakutana na mchawi nini? Mwanga. Wakofanya shughuli yenu msiende.
Jamani
nasema mimi amenipiga barabarani, amenipiga, ameniumiza. Amenipiga mimi hapa.
Jamani basi, jamani basi.
Namba 4.
Twende. Yaani huyu twende. Nitakuamini vipi? Mimi nataka ushahidi, msema paka kila siku. Subiri, subiri kiboga. Tunaenda. Hili ndo gari lake.
Ana magari mengi mengi. Sasa hili naona lina tinted ndio anafanyaga uni wake. Anajaza wanawake ndani anafanyaga vitu vyake huko.
Ili
Kuna muda gani unakuta anacheza hivi? Ndio boss tabia yake ilivyo.
Astaghfirullah. Subiri kiboga. Tunaenda kwenye ofisi ya watu. Na mimi mamako ni mtu mzima. So nifika kule tena sura likanishuka na kwambia tafikiri kapula dagaa bichi.
Kwa nataka kuniambia mama uniamini, si ndio?
Wewe saa nyingine muongo wewe.
Mimi nakwambia nitakuonyesha kuna stage nitakuonyesha mama ndio ujue kama yule bosi ni malaya ni muuni.
Yaani nikihakikisha kama kweli ni malaya.
Twende, namjua, twende, twende.
Twende. Twende.
Ah, Kiboga. Umenielewa sasa eh? Ah, asante sana. Mbona mapozi Kiboga? Safi sana. Una nani? Eh?
Mama umeamini kama umeamini kama napenda ngono?
Nimeamini.
Huyu ndio bosi ambaye anapenda ngono na mimi anasema siwezi kupata kazi mpaka ngono.
Nimeamini huyu mshenzi kweli.
Huyu hapa, huyu.
Yaani nilikuwa nakuona mwanangu muongo kumbe kweli. Wewe unanilainikia hadi mimi?
Si ndio huyu?
Kweli.
Ngono ipi nini?
Wewe umetaka kingono wewe. Umesema siwezi kupata kazi mpaka mamangu.
Huyu nani kwanza? Huyu nani?
Nimemleta apate ushahidi.
Na nimeupata ushahidi. Wewe unanilegulia macho mimi.
Ushahidi gani mama?
Mimi unanilegulia macho. Unalegea kabisa kwa ajili yangu.
Mama kiwakisha mama washa.
Mama, mama ofisini hapa.
Wewe hamna cha ofisi, njoo hapa.
Sogea sogea huko.
Ah, mama sikiliza basi.
Mwanangu, kaa hapo. Wewe nini?
Sikiliza basi. Wewe Kiboga,
Nini? Nini?
Nini?
ofisi.
Ni ofisi ndio.
Nini?
Na ndio nataka kazi, nataka naanza kazi rasmi. Mama kama za
Hebu sogea bwana kwenye kiti changu.
Wewe. Unajua huyu mtoto nimemgharamikia.
Mama, unajua nakuheshimu mama.
Wewe nimemsomesha kwa tabu, halafu mwanangu unakuja kumwomba mambo ya ajabu.
Mama anasema hivi, niko ofisini kwangu, niko ofisini.
Ofisi yako akili sio yako.
Akili.
Akili ya shetani.
Wewe akili yako iko huko chini.
Twende huko.
Sasa semaje?
Mama,
Wewe.
Malizana naye.
nisikilize basi mama.
Kuna subiri, kuna kifungu cha 105 unakijua?
Mama, ngoja njoo tuongelee huko mama. Mama, nisikilize basi.
Tangulia mimi.
Kamalizana naye, malizana naye naanza kazi.
Twende kidogo. Twende kidogo.
Mama, sikia basi nisikilize.
Mimi sio mamako wewe.
Mama mtoe nje.
Wewe namtoa mwanangu, namtoa.
Toa nje. Sitaki fujo katika ofisi
Mama, ofisi yangu hii.
Wewe kelele, wewe shetani kabisa, unajificha nini?
yangu.
Twende nje.
Mama.
Twende wewe.
Mama na type.
Mwanangu be. Taipu mwanangu.
Aya.
Umesikia? Mimi we tulia. Mimi ndo meneja wako mwanangu.
Aya mami.
Jioni nitakuletea matunda.
Aya mama na type.
Taipu.
Aya.
Washa na AC.
Aya mama nawasha paka na moto.
Kelele.
Namba 3.
Nakutoa baba. Alafu kaja kanirubuni na hii. Alifanya amenirubuni. Yaani hii kanunulia.
Umefurahi. Kakuletea nani?
Kanunulia. Mama alinipa lakini hakuwa peke yake.
Nimemnunulia hapo nje, kuna nini wale wanaotembeza tembeza ndio wamepita nikamchukulia.
Mama leo utaongea kweli, mdogo utaongea ukweli leo.
Nafungua, fungua, fungua.
Yapo ngumu. Inafunguka. Hata kama nimeona nguo peke yake.
Ah, vipi mke wangu?
Kwa hiyo yani ndio haurudi tena.
Maana nimeona miguu. Miguu yake.
Mgongo umefanyaje?
Yaani miguu yake nimeiona.
Au kweli nimeumia hapa.
Pole mume wangu, pole.
Mama nimemuona.
Asante. Vipi?
Nimemuona.
Mbona mikono imeumia?
Poa. Hamna.
Pole.
Aliumizwa. Nimetoka ukaumizwa mama. Unaniangalia, unaniangalia angalia. Lingine jipange ukazipo.
Andunje, Andunje. Hem, nenda kacheze basi, watu wakiwa wanaongea watu wazima huo unatoka.
Si.
Amejidondosha hapa kumbe mimi kwa sijajua. Nani? Eti baba. Eti una mkanda kama huu.
Kanda.
Una mkanda kama huu.
Kwa nani?
Wa Andunje alinunua ile hela uliompa jana, alinunua nani?
Andunje una akili mbovu, unanunua mkanda mbovu hivi.
Mama huko.
Si unamjua huyu akili
Si umechakaa huko?
Ndio anavaa hivi, anavaa na ndo anavaa anavaa hivyo hivyo.
zake.
Acha hiyo. Una shati kama hili. Angalia shati.
Lakini hii shati nilikwambia hii shati nzuri toka
Hapana, sina.
Hii hapa dogo dogo, dogo dogo.
ulivyonunua.
Ya nani?
Ya Andunje, ya Andunje, Andunje.
Mama anaweza kunaniwa hiyo.
Wewe Andunje wewe. Nishakuzuia maswala kuwa unapumua mbele za watu.
Nimeporomoka.
Ni nini lakini?
Nimeporomoka.
Andunje una akili kweli?
Sio mimi, sio mimi, mimi sijapumua.
Ina maana mama yako anakuambia umepumua unakataa. Kwa hiyo nimepumua mimi.
Ana tabia mbaya sana siku hizi huyu mtoto.
Sio wewe. Sio huyu, sio baba.
Nenda kacheze, nenda.
Nimepumua mimi, si ndio?
Sio wewe baba, angalia nyuma yako kwenye pazia, gusa mkono hivi. Tutajua nimeporomoka kwa kati jembe kidevu. Hapa kati jembe kidevu. Leo leo leo. Ashika tumbo wewe. Kazi ipo, kazi ipo.
Mwache.
Anamdonia mkongo, ajua gharama yake huyo.
Wasikiza baba mdogo sasa kufanya kadiri ya mdogo alafu kamleta mkongo.
Namba 2.
Lakini sasa unajua nyewe wasomi kiukweli nyewe madharau.
Sana.
Nyinyi mnatumia elimu yenu kufanya kama bakora kwa wengine. Na mnadharau hata mtu kitu alichokuwa nacho ambacho Mungu kampa.
Unajua nini ndugu yangu?
Kweli, kweli.
Sikia Umeona mimi?
Kweli kabisa mimi nakwambia.
Umeona mimi jinsi nilivyo, nimependeza nini tofauti na wewe. Yaani watu tukisimama hivi, wewe unanukia samaki na kazi yako ni ya samaki. Umeona mimi? Yaani mimi huku nakwenda naenda kufanya utafiti.
Sawa. Labda samani na mimi nikuulize swali shehe wangu. Maana ukiniuliza mimi najisikia na mimi hamu ya kukuuliza.
Tunaulizana.
Sawa. Unaweza kuogelea?
Mimi?
Naongea na nani? Sinaongea na wewe, nasema unaweza kuogelea?
Mimi mtafiti kama mimi kuogelea. Kwa nini umeuliza hivi?
Nimeuliza kutaka kujua kwa sababu wewe nyinyi wasomi kila kitu mnacho. Mmejaliwa kila kitu kwa mujibu wa elimu kupitia elimu yenu kwamba nyinyi kila kitu mnajua. Ndio maana nimekuuliza unaweza kupiga mikasia?
Kupiga mikasia siwezi. Na ndio maana nimekuomba univushe niende kwenye kituo kile.
Kwa hiyo wewe hujui kuogelea?
Kuogelea kwenye maji au wapi?
Kuogelea kwenye maji.
Sasa mambo gani nakuulizana ulizana tuko hapa?
Ndio nakuuliza wewe msomi yule soma, unaweza kuogelea kupiga mikasia?
Sijui kupiga makasia wala sijui kuogelea. Mimi najua kusoma.
Kama huwezi kuogelea, nithubutu kusema kwamba na wewe umekwisha. Sawa? Msomi, wewe msomi hujui kuogelea?
Sijakuelewa vizuri, unamaanisha nini?
Hivyo ulivyoniuliza bibi kama elimu yangu ndogo ilikuwa inamaanisha nini?
Unajua kila mtu na ubunifu wake jinsi anavyofanya yeye. Kama mimi msomi, wewe shughuli yako ni mvuvi, sawa? Kwa hiyo kuna maswali mengine hatutakii kuulizana tukiwa kwenye kinani kama hivi.
Kwa hiyo umesema kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu amempa ubunifu wake. Kwa hiyo ubunifu ndio unauona sasa hivi tunavyozungumza, si ndio?
Kama wewe mwenzangu umepewa ubunifu wa kuogelea na kuendesha nani hichi kimtumbwi
Kuogelea Huu mtumbwi.
Mimi ubunifu huo sina.
Sawa. Na mimi usomi huo sina. Mimi naweza kupiga mikasia tu. Ila kama umesema hujui kuogelea, basi na umekwisha. Umekwisha. Sasa leo nataka tuonyeshe mfano mimi na wewe kwenye chombo kama hiki. Mimi nitaruka kwenye maji hapa, sawa?
Sasa
Alafu
ukifanya
usishike. Tulia kwanza. Mimi leo nitakuonyesha. Achi.
Mambo gani sasa? Oya.
Leo tutaogelea mimi na wewe.
Sasa sikia. Unaenda wapi? Oya, wewe. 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 Sorry. Wewe. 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 Wewe njoo. Wewe. Nakufa. Wewe. Wewe Sami. Wewe Sami. Wewe. Wewe Peppa. Wewe Peppa. Wewe. Wewe Peppa. Wewe Peppa.
Sasa kuna jeuri yako.
Na hii ni namba 1.
Wazunguni wetu wametuletea shanga za kuvaa shingoni, we wametuletea shanga za kuvaa kiunoni. Halele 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 halele, fagilia. Ni shughuli zetu hizi.
Kwa hiyo shanga kaja kuuza ndani kwangu, si ndio?
Yaani huyu aliniambiaje mimi kwamba tukiwa tuko ndani ndo anaweza akanijaribisha vizuri, nje huko watu
Yaani nisema kwa kule nje haitopendeza.
Tulia kwanza, namsikiza huyu.
Kwamba nje kule watu wataona, kwa hiyo itakuwa vibaya. Kwa hiyo anijaribishie kwa ndani ndo akaniambia tuingie.
Yaani yeye alitaka aniite.
Nimesema siongei na wewe kaka, namsikiliza huyu. Wewe zamu yako itafika. Tulia hivyo hivyo.
Nani ndo alisema hivyo mume wangu.
Kwa hiyo mkaamua kuingizana ndani mkajaribishane shanga, si ndio?
Unajua kaka, hizi shanga, mimi naomba nisikize kakaangu. Shanga hizi kama unavyoona watu wengine wanauza samaki ya kukaanga, wanauza njegele blaza, yani kila mtu akingi. Alafu unajua shanga ni kichocheo cha mapenzi. Kwa sisi tupo kwa ajili ya kuweka kichocheo ili akivaa akipendeza na
Alafu mbona una jasho yani umeloa loa jasho hivi?
Na unajua blaza.
Kujaribishana shanga ndio kuloa jasho hivi.
Blaza, unajua ndani kuna joto blaza, ndani kwako kuna joto kaka.
Hivi. Hivi.
Yaani
Eh?
blaza nani? Jasho kawaida tu kaka. Kaka, yani mimi unajua mimi
Sasa sikiliza.
nafikiri ningeenda.
Nisikilize kwa makini. Yaani nyinyi ndio watu ambao nawatafuta siku zote katika maisha yangu. Ushanielewa? Mafundi cherehani, wasugua kucha na miguu wale. Ushanielewa? Na nyinyi wauza shanga. Ushanielewa? Yaani ni watu ambao si yani si Sikiliza.
Sasa blaza ukisema hivyo unakosea, ukisema hivyo unakosea. Unajua hizi kazi za watu. Mungu anakupa mtu kibarua chako ufanye kazi.
Leo umejaa kwenye target.
Blaza, mimi ni kazi yangu naiheshimu sana.
Ushanielewa? Hizi shanga leo utavaa wewe.
Blaza, unasemaje mimi nivae shanga?
Sirudii mara mbili, nimesema hizi shanga utavaa wewe.
Blaza, mimi
Kama ulivyomvalisha mke wangu na utazivaa.
Blaza, mimi kazi yako sijui. Wewe kazi yangu naifahamu leo. Mimi kazi yangu mimi shanga ni za kike. Mimi navaje shanga mtoto wa kiume? Mimi mtoto wa kiume navaje shanga?
Siongei tena, utavaa uvae?
Blaza, mimi naomba tuheshimiane kaka. Mimi naomba tuheshimiane. Mimi hii ni kazi yangu kaka blaza. Mimi siwezi kuvaa shanga, mimi mtoto wa kiume. Mimi kaka siwezi kuvaa hizi shanga, hizi ni shanga unajua.
Utavaa uvae?
Hizi ni shanga unajua.
Tulia!
Blaza samehe blaza.
Tulia wewe. Wewe, usinione mimi mtoto mdogo. Yaani huyu katoka atokako, ushanaelewa, kaja hapa ndani kwangu, nyumbani kwangu. Ushanaelewa, anamvisha shanga mke wangu, afu mimi nichukulie poa. Au umempenda? Umempenda?
Blaza.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe boya, nisikilize. Ushanaelewa?
Nakusikiliza blaza.
Kwanza imba ile nyimbo yako ulikuwa unaniimbia. Kile kionjo chako kile anaimbaje?
Sijui ile nyimbo ile unajua bwana, imba.
Ulikuwa unaimbaje ile?
Nani wazungu.
Nini? Imba, imba.
Wazungu ni wetu. Wazungu ni wetu.
Imba katika, imba.
Ah, blaza.
Oya, nisikilize, mimi siongei. Nitaku we. Sichukulie poa ujue.
Nafanya.
Afu twende, twende.
Wazungu ni wetu.
Geuka katika.
Wazungu ni wetu. Wametuletea shanga za kuvaa shingoni.
Geuka.
Wametuletea shanga za kuvaa shingoni.
Ah, mume wangu msamehe jamani.
Ah, blaza.
Muosha uoshwa.
Blaza, unajua mimi nakuheshimu blaza, unajua.
Sikia.
Blaza mimi nakuheshimu blaza.
Sikiliza wewe, usinijaribu.
Jamani, jamani, mume wangu,
Kaa hapo. Kaa. Kaa, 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 kaa.
Wazungu ni wetu. Wazungu ni wetu.
kaka watu, mume wangu msamehe
Tulia, tulia.
Wametuletea
Muosha uoshwa.
jamani. Makosa yangu mimi, mume wangu msamehe kaka watu jamani.
Nisikie we.
Ah, jamani. Ui, mama, mama.
Toka.
Msamehe jamani kaka.
Aimba.
wazungu ni wetu.
Katika,
Wazungu ni wetu. Wametuletea shanga za kuvaa shingoni.
kata, kata.
Wametuletea shanga za kuvaa shingoni.
Haya nifuato.
Wazungu ni wetu.
Hivyo hivyo. Geuka.
Wazungu ni wetu. Wametuletea shanga.
Njoo. Ai, nyamaza. Unalia lia nini? Chana. Sikiliza wewe. Sikiliza nikwambie. Kawaambie wenzako. Mafundi cherehani, ushanielewa? Ushanielewa? Na nani? Na wasugua kucha. Ijayo yao. Shika hiyo. Katika! Katika! Katika!
Wazungu ni wetu.
Shika!
Wazungu ni wetu.
Wewe!